Na sitaki niwaone tena hapa nyumbani. Tokeni!
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh, lo, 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 lo. Oh, la, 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 la. Nilikuja mpaka bushi kukufata we mchumba, nikiamini kuna siku utakuja nitunza. Nilikuja mpaka bushi kukufata.
Tima, wajua mimi mazoea ya kijingajinga siyataki. Maana sasa hivi naona unazidi kunizoea. Wewe mazoea yako siyapendi nikwambie. Tusije tukaonana wabaya humu ndani.
Kwa unanitisha? Unavyoongea unataka nikuogope? Hey. Kwa taarifa yako mimi sikuogopi. Yaani sikuogopi. Na sijui kama nitakuja kukuogopa. Wewe ulizani ulivyonipiga ile juzi ndio ukajua nitakuogopa? Hey, mimi sikuogopi. Alafu mimi mwenyewe nimechachuka vile vile. Usione mimi mshamba ulionichukua kule kijijini, mimi nimechachuka. Yaani vibaya mno, nikataka kukuletea mashetani ya kwetu. Humu ndani mbona utakimbia? Hey. Tunaniambia yeye, shika shika shika. Hey!
Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo tuliweke sawa. Nimefika nyumbani nimekuta maagizo kwamba mpenzi wake na Jay alifika, lakini mimi alinikosa. Alivyorudi kwa awamu ya pili tena alinikuta. Alikuwa anamuulizia Jay, ana wiki sasa hamuoni. Lakini mimi sikumwambia issue yoyote, sikumwambia ukweli wowote kama Jay ashakufa na pale alipo yeye hajui. Kwa sasa mdogo wangu, kama kikufuata wewe usimwambie ukweli wowote.
Brother, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Alafu mimi chongo ya umbea mimi brother sinaga. Kwa hiyo usiwaze kwa hilo.
Yaani ile kauli ya wahenga ndo naipata sasa. Sisikia la mkuu vunjika guu. Naona sasa hivi nimevunjika mimi.
Mbona na bado? Yaani utavunjika sana. Miguu, mikono, kichwa. Yaani wewe sio vipi yani? Analetea mambo.
Wewe endelea tuna upumbavu wako utakugharimu nakwambia. Usinichukulie miboya kabisa, yani utakugharimu. Shauri zako.
Yaani na utapenda tu. Yaani upendi eh? Utapenda tu safari hii. Na bado. Yaani huyu ndani. Atakimbia. Ataniachia mjengo na mali zote ambazo amekuwa nazo. Yaani mwenyewe mtangulite ananipa madokumenti na saini, kila kitu kinakuwa chini yangu mimi. Utaondoka na bado. Hey. Aha.
Kwenye maisha kuna mambo mengi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu, sisi vijana wako, sisi watoto wako, tuko hapa mbele yako, sio kukusanifu bali ni kukuomba. Tunafanya hivi kwa sababu Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliokatuumba. Wewe ndio uliokaumba miti, uliokaumba ardhi na uliokaumba binadamu na majini na vyote vilivyokawemo katika dunia.
Ni kweli, ina maana akilijua hili hata sisi tutakuwa kwenye matatizo.
Fresh brother, mimi nimekuelewa. Vipi sasa bosi naye anasemaje sasa?
Aliniambia kwamba mipango yake ikishakaa sawa basi atatupigia simu tutaanza kazi.
Mwambie mwanangu, si unajua tena mwaka mpya mwanangu atugee hata posho.
Mambo ya maokoto eti. Fresh, mimi nitamcheki. Kwa hakuna shida katika hili.
Basi poa fresh, mimi ngoja niende hapo juu.
Okay, barida. Kwa mzuka mdogo wangu.
Umakini eh?
Jana nilielekea kwa Dr. Hashim kuhusu swala letu lile. Kwa bahati nzuri nikamkuta. Kitu ambacho ameniambia, anasema kuwa sindano na vijiti vyote vina madhara, lakini kwa wewe amenishauri utumie vijiti kidogo, vina mafadhali.
Sawa, mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo, angalau tukaweke kijiti tusogeze hata miaka miwili mitatu.
Basi sawa, ameniambia nimtafutie, kuna hela kidogo ameniambia nimtafutie. Nadhani mpaka jioni nitakuwa nishaipata. Nadhani nitampelekea afu nitakuja kukuchukua twende. Muona Zuu, saizi mimi nahangaika na wewe hapa kuhusu kwenye swala letu. Sasa sitopendezwa unapomaliza shule ukatoa vijiti afu kaenda kuzaa na watu wengine. Kiukweli nitaumia mama.
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Nashukuru kwa kuniambia hivyo. Sasa umekula?
Hapana.
Basi twende tukale chipsi.
Naishi kwa kidogo, mana mjini sina hata jina. Niliamini mapenzi atanipa furaha, kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa. Sasa nitafanya nini?
Sisi leo hii tuko mbele yako kwa unyenyekevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dada yetu na bwana yake wameshakafunga ndoa, wamefuata sheria za dini, ina maana sasa hawazini. Kwa hiyo kinachokatakiwa ndoa hii na migogoro, hasa dada yetu Tima, hii ndoa tulikuwa tunaiombea Mwenyezi Mungu na tunakuomba kawasimamia watu hawa, kawape vizazi vilivyokawa bora, ndoa yao kaifanya iwe ya neema na kuondoa migogoro iliyokawepo. Kwa hiyo basi tukasema na sisi kupitia ndoa ya dada yetu tuje mjini. Sasa haya maugomvi yanayoendelea migogoro, kama kuna mtu yoyote anataka kuwagombanisha au kampiga nani juju dada, haya masuala yakaishi, Mwenyezi Mungu kasimamie, kakinge ndoa hii, tunakwenda kuikabidhi kwenye mikono yako Baba, kawapate kusimamia watu hawa, kapate watoto wa bora, watoto wenye afya, kizazi kinacho kukumbuka Mwenyezi Mungu, watoto wenye kuijua dini. Ajira Mwenyezi Mungu saizi imekuwa hakuna. Kwa hiyo hata sisi tukisema tubaki kijijini hamna kazi yote ya kufanya. Kule watu wakienda shambani, wakirudi kufukuza nyani, kwenda kuwinda ndege, wakisha nkarudi kucheza chandimu jioni saa 10. Sasa sio maisha uliyokatupangia sisi Mwenyezi Mungu. Ulisema waja wangu tafuteni nitawapa. Kwa hiyo hata sisi tunaombea ndoa hii na familia hii iwe vizuri, kwa sababu shemeji alituahidi mtaji sisi wa kufanya biashara. Kwa ugomvi unao kaendelea Mwenyezi Mungu, sisi hiyo hela tunaweza tukaikosa, tusipate mitaji ya kufanya biashara. Huenda pesa hiyo hiyo tunaweza tukapeleka kwa watoto yatima, biashara zetu zikishakuwa.
Kaka samahani, najua unatoka mbali na unatumia nauli nyingi, lakini kaka, nimekuita hapa leo kuhusu Blai. Kaka Blai anisikilizi, yaani anisikilizi hata kidogo, ananidharau. Unamwambia kitu yanaingilia huku yanatokea huku. Na kaka, siku zinavyozidi kwenda Blai anazidi kuharibika. Inapokuendea Blai tunamkosa, tunamkosa kabisa ule mtoto. Kwa hiyo ndo nimeona nikuite tujue tunafanyaje kuhusu Blai, ndugu yangu.
Dada, na mimi nikuombe samahani kwa sababu nilikuja nikarudi, ila kwa sasa nimerudi kwa ajili ya Blai, na nilirudi nyumbani kwa sababu kule mambo yangu bado sikuweka sawa ya kilimo, sababu kuna watu niliwaweka shambani kwa hiyo kuna baadhi ya watu nilikuwa sijamalizana nao. Kwa hiyo nilirudi nimemalizana nao, nimeshalipa, saizi niko huru na nimekuja uja juu, saizi ni wa Blai na hakikisha yule atakaa sawa. Labda mimi nikwambie kitu kimoja dadangu. Siku zote mtoto anapofika umri fulani wa balehe, kuanzia na miaka 10 na ngapi, 16, 17 mpaka kufika 20, huwa wanakuwa wanasumbua sana umri wa hapa katikati, kwa sababu pale wanakutana na vishawishi vya aina nyingi ni tofauti tofauti. Sasa basi, mimi na kingine, wewe anakudharau moja, wewe amekuona ni mtoto wa kike, kwa hiyo hata kama ukiongea yeye anachukulia tu kawaida, hakuogopi wala hafanyi chochote kile, anakuona tu kawaida, sawa. Lakini sasa nataka nikuahidi dadangu, nimekuja kwa ajili yake yeye.
Hela hiyo hiyo tunaweza tukajengea misikiti ili ya kuendelea watu kukukumbuka Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tunaomba, tunakabidhi ndoa hii ya dada yetu Tima kwenye mikono yako Mwenyezi Mungu, kawasimamie. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hapo mnadhani tumemaliza. Hapo unaweza ukatoa tu moto. Sawa. Mwenyezi Mungu. Yakasitama maji mema yakasitama. Alikunywa Juma maji mema yakasitama. Hizo kaswida sasa ukienda kwenye madufu ndio unakuta mashehe wanaenda hivi, alafu wanarudi hivi, wanaenda hivi, alafu wanarudi hivi. Yakasitama maji mema yakasitama. Alikunywa Juma maji mema yakasitama, ya al yakasitama maji mema yakasitama. Alikunywa Juma maji mema yakasitama, ya ala. Tanogewa bwana, wewe peleka kwanza moto huo. Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Kikubwa nachoomba ni ushirikiano wako dada. Tuendelee kushirikiana, tupambane naye. Yule anakudharau ni mtoto wa kike, ile mimi naamini atakaa sawa, wala usio na wasiwasi kupitia hilo. Mimi nimekuja, kila kitu nimeacha kwa ajili ya yeye. Na tukisema tumwache vivi dadangu, ni kweli ataharibikiwa, na kishaharibikiwa hata dada yetu sisi huko aliko. Unafikiri sisi atatuchukuliaje? Tuseme kabisa huwa binadamu anakufa mwili, lakini roho bado, nafsi yake, nafsi bado. Kwa maana hata huko aliko anatuangalia sisi, huyu mtoto namna anavyoenda au njia anazoenda, na sisi tukiendelea kumchekea itakuwa sio vizuri. Yule mtoto ni yatima. Kwa kwanza anakuwa ameshajivua, anajiza, mimi mama sina, nitafanya nini? Kwa hiyo mama anapokuona anakuta kama anakudharau fulani hivi. Ila mimi na imani dadangu, tutakaa naye, tutazungumza naye, tutamnyosha na atakaa kwenye mstari. Ondoa shaka.
Basi sawa, ngoja nikakuandalia chochote kitu kakaangu upate kula.
Ah, sawa dadangu.
Shoga yangu, mbona mpaka sasa hivi kwenye kikundi hatukuoni? Watu wote wamefika, tunakusubiria wewe tu.
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hapa ananichelewesha ni huyo mume yuko humu ndani. Mpaka saa hizi bado hajatoka. Kwa hapa nasubiri tu amalize kula. Akiondoka tu na mimi nitoke.
Shoga yangu, afu si unajua leo yani ndo siku yangu ya kupokea, afu una majina ya watu watatu, hela nasikia umepewa wewe, kwa hiyo natakiwa hiyo hela ije kule ili mimi nipokee. Hata hivyo nikishapokea tu, si unajua sina mambo mabaya, lazima niwatoe.
Nakujua ndugu yangu, kweli hiyo pesa ninayo. Ndio maana nakwambiaje, namsubiri tu huyo mume ale humu ndani, akishakula akitoka tu na mimi nitoke.
Oh, hapo sawa, hapo nimekuelewa. Yaani kwanza nini leo? Hey, leo kitawaka kitaumana leo. Lakini usijali. Nipo kwa ajili yenu. Sasa mimi ngoja niende niwahi. Afu wewe uwahi pia. Akiondoka tu uje.
Haya, wewe tangulia.
Ila wewe. Haya.
Haya.
Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa
Odi jamani.
Karibu.
Shemeji vipi?
Salama shem, mambo?
Safi kabisa. Mpenzi wangu Kidawa. Uko fresh kabisa.
Poa vipi?
Safi. Sasa shemeji, naomba kidogo nimwibe rafiki yako na mazungumzo naye hapo kando hapo.
Ah, shem. Hata bila ruhusa. Kwa hiyo shoga, nakuja sasa hivi ngoja nikamsikilize.
Unajua mpenzi wangu Kidawa, mimi na wewe ni mfano kama asumanku na chuma.
Kwa nini?
Yaani popote pale ulipo, mimi unanivuta.
Mwenzio naona aibu.
Ah. Kweli serious. Yaani popote pale ulipo, yaani naona unanivuta.
Ya kweli hayo.
Ah. Hapa nimetoka nyumbani hapa.
Nakusikiliza maana simuona pale tuna kazi.
Ah, nimekuona. Kwanza samani sana. Najua pale mlikuwa mna majambo yenu pale ya vikundi. Lakini sasa mimi nashindwa. Hapa nyewe nimetoka nyumbani. Nikasema kabla ya kuenda kazini kwanza nimpitie kwanza mpenzi wangu na kumuuliza lile swala lile jambo letu vipi? Lini?
Tunaandika mambo ya kikundi pale, waliotoa hela na wasiotoa hela. Kwa hiyo kama vipi mpenzi wangu, wewe tangulia gengeni, mimi nakuja huko.
Ah. Sawa. Nitafanyaje mpenzi wangu? Eh?
Haya poa.
Nakupenda.
Mambo.
Poa.
Mimi ni shoga yake na Tima. Namuulizia yupo?
Tima yupo.
Naomba uniitie.
Tima yupo ndani humo. Sasa humo ndani yupo na mume wake. Wanajadili kuhusu ndoa yao. Mimi saizi nitoke hapa na miguu yangu kwetu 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 kwetu. Eti dada, kuna mtu anakuita nje huku. Mimi na akili timamu. Eh? Kwa nini unashindwa kujiongeza?
Sasa mipango yao na mimi inahusiana na nini? Mimi namtaka Tima. Niitie Tima aje hapa na shida naye.
Dada, uone aibu au kwa sababu hujaolewa? Eh? Sema. Yaani unajua ukiwakuta watu wametulia kwenye nyumba zao kama hivi, inatakiwa waache. Eh? Wewe haja kutumia message au haja kupigia. Leo mume wake sasa kwa taifa yako yupo. Na yuko naye busy sana ndani humo.
Wewe nisikilize. Huyo mume wake mimi ananifahamu vizuri sana. Hebu niitie bwana. Usinipotezee muda hapa na harakati zingine.
Nitole dela lako.
Najua nitaonana naye tu. Wewe umekuwa kolokoloni hapa.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora. Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura.